पाए ना। अखियों का है ये पानी बेजुबां, दर्द मेरा कह पाए ना।
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 254 ya Love and Secret, yani 254 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
साथी ओ साथी तेरी चिट्ठी
Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 254 ya Love and Secret, yani 254 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Baba Le Baba, The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bulbul.
बुझा बुझा रातों में क्यों।
Çünkü kendi kendini rezil ediyor.
Basi ile burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo wake wenza wawili walikuwa wanatupiana vijembe vya hapa na pale, kila mmoja akijiona yeye ni bora zaidi ya mwingine.
Sen
Yeter artık Özlem.
Anaambia inatosha Özlem, inatosha.
Yeter.
Bir kere de ona söyle.
Aldija anaweza kutoka nje pia.
Bu bizim aile meselemiz. Sen
Anasema natakiwa umwambie huyu angalau mara moja asipende kuingilia familia za watu wengine. Mama Aldijan alitoka na kumuhagi mama yake. Alimwona kama vile mama anaonewa hivi.
Senin yüzünden.
Aliambia yote ni kwa ajili yako.
Şimdi yine annem.
Sasa hivi unataka kumfanya mamangu alie tena. Yote ni kwa ajili yako Sevda. Katoto kamepandikizwa chuki na mama. Anaambia Aldijan, hii haiwezekani.
Olur mu? Sen yanlış anladın.
Hujaelewa sawa ili.
Hadi evimize gidelim.
Akamwambia mama tuondoke. Akamwambia twende mwanangu. Nakwambia katoto kameanza kuwa na roho ngumu kama mamake. Anaambia Özlem, haujabadilika kabisa.
Hiç. Yıllar sonra
Yaani uko vile vile. Baada ya miaka mingi, kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu nimeweza kumuona mwanangu.
kavuştuğum oğlumu
Lakini leo hii unamtumia kwa matakwa yako binafsi.
ben sana.
Hujabadilika chochote kile. Anachokifanya Özlem, anazidi kujiweka mbali na Ali.
Millet hadi dağılın hadi.
Jamani, mtawanyike, mtawanyike, mtawanyike. Haya ni mambo ya kifamilia wala yawahusu. Mmeshamwangalia mgonjwa basi inatosha. Pilot alikuwa anajaribu kuwatawanya watu. Sevda anamuita Sevda, anajua Sevda atakuwa amehuzunika kidogo. Ni kweli Sevda amehuzunika, ni kama vile amedhalilishwa na Özlem hivi kimtindo fulani. Ali atafanya nini sasa? Okay, ya basi tunarudi ikiwa ni saa 6 hivi. No, ilikuwa ni saa 12 kule ambako aliambia Mr. Kutbey aende akakutane na Nedim, yule jamaa ambaye aliingia kwenye nyumba yake kimya kimya na akamwachia ujumbe.
Geldim.
Mr. Kutbey moja kwa moja mpaka kule ambako alikuwa ameelekezwa aweze kukutana na yule jamaa, mtu wake wa zamani ambaye saizi wamekuwa maadui. Sababu tutajua mbele.
Geldim.
Wakati anaenda aliamua kumpigia simu Mr. Jan, aliambia wale watu ambao tumewaficha watakulinda, wala hutoweza kupata tatizo lolote lile. Wewe kuwa na amani tu, maana uko salama, hakuna mtu ambaye atakudhuru.
Bakalım manyak ne istiyor?
Basi sawa, ngoja tumwangalie huyu mwenda wazimu anataka nini kutoka kwetu. Kisha baada hapo aliweza kukata simu na anaenda kuonana na huyo yeye ambaye anamuita mwenda wazimu kichaa, lakini sisi tunajua jina lake, anaitwa Nedim. Tutaona sura yake leo hapa, maana ataongea na Mr. Kutbey kama mambo yataenda kama jinsi ambavyo wamepanga, maana wamemuita hapa lengo wawe na mazungumzo. Je, mazungumzo yatafanikiwa? Sisi tuko pembeni tunashuhudia kile ambacho kinaenda kutokea kati ya watu hawa wawili. Mr. Kutbey amefika,
Manyak!
Anamwita we maniac, yani mtu ambaye akili zake haziko sawa.
Çağırdın
Umeniita, nimeshafika hapa. Uko wapi sasa? Mara tunamwona mtu anaweka goroli pembeni. Ukiona goroli nimekwambia ni yeye. Alafu yuko na ile bunduki ya masafa marefu ambayo anatumia masniper kutungua watu ambao wako mbali.
gelsin.
Uko wapi niambie? Anajaribu kutafuta watu, kamlenga Mr. Kutbey.
Ortaya çıksana.
Toka nje basi ujionyeshe, kwa nini unajificha?
Bak.
Lakini aliweza kuona kuna mtu mwingine ambaye amejificha hapa.
Hadi çık karşıma.
Njoo basi ujionyeshe. Inavutwa hivyo. Wa kwanza anatunguliwa. Watu wa Mr. Kutbey ambao walikuwa wamejificha, wa kwanza yeye ameondolewa. Yaani jamaa amekaa sehemu ambayo anamuona kila mtu na anadungua na yuko makini sana. Tunasema ni good sniper. Anatafuta mwingine kamuona. Kwa hiyo ule ulinzi wote Mr. Kutbey ambao uliwekwa, jamaa anahitaji kuupunguza. Atafanikiwa? Hebu tushuhudie kwanza. Kampa mwingine huyo. Watu wa Mr. Kutbey wanazidi kupungua. Aliwaweka wengi, sasa sijui kama jamaa atawaona wote. Yeye anaendelea kumpigia kelele kwamba aje ajitokeze. Anamwambia nitakuja pindi nitakapomaliza, kuna kazi naifanya kwanza ambayo ni ya muhimu sana. Kazi gani? Kazi yenyewe ni kuwatafuta wale wote ambao wamejificha kwa ajili ya kumwangamiza yeye. Kamuona mwingine, kampa. Watu wanazidi kupungua mdogo mdogo.
Daha ilk testte başarısız oldun Kurt Bey.
Anaambia umeshafeli mtihani ambao niliokupa.
Sen benim gibi birinin karşısına yalnız
Nilikwambia uje peke yako, lakini umekuja na watu ambao umewatanguliza hapa.
neye güvenirsin diye.
Kwa hiyo utajibu na kwa ajili ya hili. Lazima ujibie hili.
Hayatımda gördüğüme.
Amesema mimi mtu namwamini. Hakuna mtu ambaye namwamini zaidi ile mtu ambaye yupo kwenye kioo. Yaani anavyojiona mwenye kwenye kioo chake ndo basi anajiamini hapo. Anaendelea kuwatafuta. Kamuona mwingine yupo juu kule. Kamtungua kampa. Na jamaa yuko vizuri kweli kweli yani.
İşte şimdi gerçekten yalnız kaldım.
Amesema kwa sasa hivi umebaki peke yako. Wale wote ambao uliwaweka nimeshawamaliza. Basi ninaweza nikajitokeza na uweze kuniona sasa. Akawa amemlenga tena Mr. Kutbey. Sasa sijui anataka kumfumua naye, lakini tunaona anaokota gololi zake na kuweza kutoka. Basi baada ya kuona amewamaliza wale watu wote ambao walikuwa wamemzunguka Mr. Kutbey, ndipo mwamba anapojitokeza. Nedim, mtu mbaya huyo, mwamba mwenyewe, jamaa hatari sana huyo. Anajitokeza kwa mwendo fulani hivi wa madaha kweli kweli.
Kurt Bey.
Mr. Kutbey,
Ne istiyorsun?
unataka nini?
Biliyor musun?
Anaambia unakumbuka
Bana demiştin ki
kwamba Ali Horgul aliweza kukabidhiwa kwangu.
sana emanet.
Yaani Ali Horgul alikabidhiwa kwangu, nikamkuza na nikamfanya awe kama wewe vile.
Sana benzesin. Sonra ne oldu?
Then nini ambacho kilitokea?
Ne istiyorsun?
Unataka nini?
Söyle.
Nini shida yako? Zungumza.
Ne istiyorsun?
Wati unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Kila wakati ananiuliza hivyo tu. Hapendi swali ambayo anaulizwa unataka nini? Yaani anakatisha mazungumzo ambayo anaongea.
İlişkilerim böyle mi oldu ha?
Hivi hawa watu bado na mahusiano tena?
Yok mu?
Hata unashindwa kuniuliza habari za siku, ulikuwa wapi, unaendeleaje?
Neler yap kadar
Senin
Amesema najua kila kitu. Najua kila kitu ambacho umefanya.
gayet iyi.
Doğru ya.
Mr. Kutbey, mtu ambaye anajua kila kitu.
Haberi var. Kurt ormandaysa
Yaani kama yuko msituni vile, plani zote, kila kitu cha nchi anakifahamu yeye.
herkes mükemmel. İpek böceği gibi. İnce ince.
Ni kama vile mdudu yani ambaye anaharibu mipango.
Özledim ormanları Kurt Bey.
Nimeumisi msitu Mr. Kutbey.
Ali Hüroğlu.
Ali Horgul nimemmisi pia.
Dem. Ben fazla hızlı gittiğimizi düşünüyorum biraz.
Nahisi kama vile tunaenda mbali sana, wakati nafsi zetu zikiwa bado ziko nyuma.
Geride kaldığını.
İstiyorsun sadede.
Amesema wataka nini? Nenda moja kwa moja kwenye topic.
Bunu bozma.
Amesema nachukia unavyopinga mazungumzo yangu kila wakati.
Yapma.
Usisubutu kufanya hivyo tena,
Çünkü artık ben senin emrinde çalışmıyorum.
kwa sababu mimi sifanyi kazi na wewe tena. Kwa hiyo naomba ujiheshimu na uwe na heshima.
Şimdi sen merak ediyorsun değil mi ben ne istiyorum diye.
Nadhani unashangaa nini ambacho nakitaka eh?
Cevap ver merak etmek ki.
Si ndio hivyo? Unataka nikujibu?
Peki o zaman.
Unavutiwa sana hilo. Au nafikiri sitakwambia?
Ne istiyorsun?
Akamwambia niambie nini ambacho nataka Nedim.
Lütfen bana manyak demeye devam.
Amesema acha kuniita Nedim, endelea kuniita mwendawazimu kwa sababu ninapenda lile jina.
Bundan resmiyete hiç gerek yok.
Niite mwendawazimu, sina akili, kwa sababu ndo jina ambalo umezoea kuniita siku zote na nafurahi ukiniita hivyo.
Samimiyet bunu gerek.
Acha kuniita Nedim. Okay, basi tunarudi kwa Hüdaverdi akiwa yuko na Ali. Hatimaye Hüdaverdi ameweza kupitiwa na usingizi na Sevda pia anakuja.
Uyudun mu?
Anaambia vipi, amelala?
Hüdaverdi'nin hastaneden çıkmasına, mahalleye gelmesine bile sevinemeden.
Ya sen niye uyuyorsun ki ona? Yani hiç gerek yoktu.
Ne yapsaydım? Hüdaverdi'nin hastaneden çıkmasına
Unajua alivyotoka Hüdaverdi kuja nyumbani, tegemea nikija hapa nitakuwa na furaha, lakini mambo yameharibika.
Niye
Anaambia hapana, hukuwa na sababu ya kumjibu.
Yani hiç gerek yoktu.
Ali.
Anaambia ningefanya nini sasa?
Anneme bana hakaret dursana.
Mamangu anadhalilishwa, ningekaa kimya?
Ya saçmalıyor işte. Boşuna üzme kendini.
Achana naye, huna haja ya kumjibu. Unajua kwamba huwa anazungumza upuuzi muda wote. Kwa hiyo huna haja ya kumjibu, ungekaa tu kimya.
Doldurmuş iyice.
Aldija naye tayari ameshapandikizwa sumu.
Oğlumu benden ayırma.
Lengo lake aweze kututenganisha.
Yap o zaman Ali. Eğer ben sen
Kwa hiyo utafanya nini tena? Kama tatizo ni mimi, basi
sorun olmayayım.
mimi ni uniache.
Bak sen.
Anaambia angalia unazungumza nini?
Demek ben vazgeçmeye
Ha? Kwa hiyo uko tayari kuniacha wewe? Unataka kuniacha, si ndio? Utaniachaje bwana?
seslenme. Benden o kadar Sevda Hanım.
Lazima tuwe pamoja. Usio unaniacha kirahisi hivyo. Si unajua tena kwako sijiwezi.
Çünkü ben seni
Kwa sababu siwezi kukuacha wewe uondoke.
ne seni
Si wewe wala si mwanangu ambaye nitamwacha atoke kwenye mikono yangu, kwa sababu wote nyinyi nawapenda. Elewa hilo basi. Mara simu ya Sevda ilikuwa inaita. Nani anayepiga? Alisema ndio.
Evet benim.
Wakili wa Yugal amepiga simu. Anataka nini?
Avukatım mı?
Wakili wa Yugal. Basi tukutane sehemu ya 225 tujue wakili wa Yugal anataka nini. Yugal hajakufa, lakini hapana, tumeshuhudia maiti yake. Tuungane katika sehemu ya 255 kuweza kujua nini ambacho anataka wakili wa Yugali. Huyu ni The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Baba la Baba Supernatural Voice.